Shalom, mtu upendwaye sana na Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri, njema ya baraka. Siku zote kwangu imekuwa ni furaha kuweza kupata fursa ya kuweza kuwasilisha neno la Mungu kwako. Unajua Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema. Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Yeye anafurahia akikuona wewe unastawi, anafurahia akikuona wewe unakuwa na afya njema. Na ndio maana kila siku anakufundisha neno lake ili upate kujua nini zilizo haki yako. Na katika kujua haki zako sasa unaweza ukadai na hivyo kumruhusu yeye kufanya baraka kuwa halisi katika maisha yako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Neno linaeleza ya kwamba hivi sisi hatujapokea roho ya dunia. Sasa anaposema hatujapokea roho ya dunia, kwanza uelewe ya kwamba wanaolengwa hapa ni watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama wewe umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi hili somo linakuhusu wewe. Kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninachokiongea hapa hakitakufaidia sana. Kwanza ni lazima umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo unufaike na hichi ninachoongea. Sasa kwa wale ambao tayari tumeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, neno linaeleza hivi ya kwamba hivi kwa sababu tumemwamini Yesu, hivyo tumepokea ndani yetu Roho wa Mungu. Na kazi ya huyu Roho wa Mungu ni kulichukua neno la Mungu alafu kulitafsiri katika namna ambayo tunaweza kuelewa, ili kwamba tupate kujua ni nini zilizo haki zetu za msingi. Nitarudia hapo. Kwa sababu tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hivyo tumempokea Roho wa Mungu. Na kazi ya huyu Roho wa Mungu ni kulichukua neno la Mungu na kulitafsiri katika namna ambayo tutaielewa, ili tujue haki zetu zilizopo katika uokovu. Unajua Mungu ninayemtumikia ni Mungu mwema, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Anataka wewe ubarikiwe, anataka kuona wewe ukiwa na afya, anataka aone nyumbani kwako kuna amani. Ndiyo maana anakufundisha neno lake, anakufundisha haki zako ili wewe upate kuzidai, na katika kuzidai hizo haki unampa ruhusa yeye kuhusika katika maisha yako. Yeye anataka kufanyia mambo mazuri katika maisha yako, lakini ili afanye mambo mazuri ni lazima wewe kwanza uombe. Ndiyo maana kabla ya yote anakufundisha haki zako, alafu kisha anakwambia omba sasa, ili ukishaziomba zile haki yeye anakutendea. Ni Mungu mwema namna gani? Neno linasema tumepokea huyu Roho, kazi yake ni kutukumbusha, kutufundisha ni nini tumekirimiwa. Sasa katika tafsiri ya Kiingereza ya Amplified Version anasema kama vi that which we have been given freely, kile ambacho tumepewa bure. Lile neno kukirimiwa linasema been given freely, ina maana tumepewa bure. Kuna kitu Roho Bwana anatupatia katika swala la uelewa ili tupate kujua ni nini haswa tumekipokea katika wokovu. Ndio maana wewe kama mtu wa Mungu, baada ya kuokoka, ni lazima usome neno la Mungu kila siku, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ulichukua lile neno ambalo unalisoma kila siku, alafu analichambua kidogo kidogo kukupa uelewa ya kwamba nini zilizo haki zako, ili uweze kudai na matokeo yake uweze kutembea katika yale yote ambayo Mungu ametoa kwako kama urithi. Mtu wa Mungu, Mungu anakuwazia mawazo mema na ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kazi yako wewe ni kusoma neno la Mungu kila siku na kisha kumruhusu Roho Mtakatifu alivunjevunje hilo neno katika namna ambayo wewe utaielewa, na kutokea hapo utajua nini cha kusimamia katika kudai haki zako. Na kutakia uwe na siku njema yenye baraka tele. Barikiwa.